Instagram imezidi kuwa mambo na imezidi kutoa mambo kuhusiana na mambo ambayo yamekuwa yakifanyika huko huko Instagram, sehemu ambayo watu wengi na mastaa wengi wamekuwa wakiitumia kuonyesha na hususan faragha zao, kama wamepata mpenzi au kama kuna jambo ambalo ni kubwa amekuwa akilifanya, huwa wanatumia mtandao wa Instagram sana sana kwa ajili ya kuweka mambo yao wazi. Lakini kubwa ni kuhusiana na Zari the Boss Lady. Yeye katumia ukurasa huo wa Instagram. Tukumbuke kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao Waislamu wamefunga, na yeye katumia ukurasa huo wa Instagram kuposti picha kadhaa na kuandika maneno ambayo watu wengi wameyatafsiri kama ni kijembe kwa baadhi ya watu, hususan kwa aliyekuwa mpenzi wake Diamond Platnumz. Vile ukurasa wake huo wa Instagram ameposti picha akaandika akiwa kama anapika, picha ambayo inaonyesha akiwa anapika pamoja na kuna mtu ambaye amekaa kwa pembeni anaitwa Tigris, akasema kwamba ndo zao wazee wa kusubiri iftar, kwani lazima mkae hapo? Alafu kutokana na caption hiyo sasa kuna watu wakaja wakatoa maoni yao mbalimbali kuhusiana na kile ambacho amekisema. Kuna huyu anaitwa Martha akawa ameandika maneno yake kwamba huyu ni shabiki wake, wakisema Mama T, kwani wewe dini gani jamani, mbona hatukuelewi? Zari akamjibu sasa, ukielewa yako inatosha. Why think Panadol for someone's headache? Mnikome. Yani akiwa anamaanisha kwamba inakuwaje wewe unatumia dawa kwa ajili ya maumivu ya mtu mwingine, kwa nini usiendelee na mambo yako? Akiwa amemjibu jeuri huyo shabiki akiwa ambaye amecomment kuhusiana na kumuuliza dini yake ni dini gani, kuhusiana na kile ambacho anachokiposti. Kuna kipi cha kusema kuhusiana na hichi ambacho amekisema Zari the Boss Lady na kuwataka watu wamkome kutokana na vile wanavyomchukulia?